Tumsifu Yesu Kristo. Ni wakati wa ujenzi. Basi ni Dominika ya 4, liturujia inatualika kufurahi. Shangilia Mungu kwa makofi. Kwa nini umepiga makofi? Kwa nini umealikwa kufurahi? Kwa jambo moja, Yesu anaenda kutukomboa. Ametuonyesha njia ili upate uzima. Msalaba ni muhimu. Dominika ya 4 ya Kwaresma. Safari inaendelea ya kipindi cha Kwaresma. Katika utangulizi nilisema kama ukuanza safari wala anza leo. Kuacha yale mambo ambayo hayatakiwi katika kipindi hiki. Kama ukuanza kutoa zaidi, anza kutoa zaidi. Kama ukuanza kusali zaidi, anza kusali zaidi. Kama ukuanza kusali zaidi, uweze kusali zaidi, kutoa na kufunga zaidi. Wapendwa ndugu zangu, tafakari yangu ya leo basi nimetoa katika somo la kwanza, kitabu cha kwanza cha Samueli. Katika Agano la Kale kuna vitabu viwili, kitabu cha kwanza na kitabu cha pili cha Samueli. Katika vitabu yote viwili hivi basi kuna watu watatu ambao ni maarufu. Watu wangapi? Akina nani hao? Mfalme Sauli. Kila mmoja aseme Mfalme Sauli, Mfalme Daudi na Samueli. Hao watu unaowasikia katika vitabu hivi viwili, kitabu cha kwanza na kitabu cha pili. Sauli alikuwa mfalme wa kwanza wa Israeli, lakini kwa kuwa hakuwa na utii kwa Mungu, Mungu akamshusha. Ndio maana maandiko yanasema kule alipoambiwa asibebe kitu anapoenda kuangamiza adui, akabeba kitu. Watumishi wake walibeba vitu, ng'ombe, mbuzi walionona. Mungu alisema usichukue. Wale wanajeshi wake walichukua, lakini yeye ni mfalme. Mungu alimwambia asichukue. Na wauliza swali, kama watoto wako wameambiwa wasichukue wakachukua, who is responsible? Nani ambaye sasa anawajibika hapa? Nataka jibu. Umeambia watoto aya msichukue, wakachukua. Nani anakuwa responsible hapa? Nani anapewa majukumu sasa hapa? Wazazi, kuongea nao, kuwaweka watoto sawa. Mfalme Sauli amepewa jukumu la kuongoza wana wa Mungu akiwa mfalme wa kwanza, heshima kubwa. Hakuweza kuzingatia. Anasema mimi sijui sasa wale wamechukua. Utii ni bora kuliko sadaka. Kila mmoja aseme utii ni bora kuliko sadaka. Waamini mliokaa nje, utii ni bora kuliko sadaka. Utii umeisha, ni utii tu. Utii ni bora kuliko sadaka. Hawapo nje. Waamini mliokaa nje, utii ni bora kuliko sadaka. Kumbe mpo. Nawashukuru. Haya, sasa kwa sababu ya kosa lake ufalme sasa anaondolewa. Mfalme wa kwanza, heshima kubwa, Mungu alimchagua akiwa mfalme wa Waisraeli. Mungu anamwambia Samueli, Samueli ni nabii na kuhani. Ni sifa pekee alikuwa nayo Samueli, Mungu alimchagua. Mungu anamwambia nenda kwa nyumba ya Yese, basi uende kule, nitakwambia nani utakayempaka mafuta. Samueli anachukua mafuta kwenye pembe, anaenda nyumba ya nani? Yese. Akiwa Sauli mfalme, hebu sikiliza vizuri. Akiwa Sauli mfalme wa kwanza, Mungu anamwambia Samueli, mpake mafuta mtoto mmojawapo wa Yese. Na akiwa Sauli mfalme, Daudi amepakwa mafuta kuwa mfalme. Tumsifu Yesu Kristo. Kesi au si kesi? Sawa sawa, kuna rais kule na mwingine rais anateuliwa anapokuwa rais, inawezekana?
Hapana. Ndio maana nikaona nisimulie leo maisha ya Daudi, mfalme wa pili wa Israeli, na tunu za maisha yake, tunu tatu. Sisi ambao tuko tunasafiri katika kipindi cha Kwaresma, tunu ziko tatu. Baada ya hapo tutamaliza mahubiri, mafundisho ya leo. Sasa tunu ya kwanza katika maisha ya Daudi ni unyenyekevu. Kila mmoja aseme unyenyekevu. Humility. Sema humility. Mtakatifu Teresa wa Avila aliyeanzisha shirika la Karmeli karne ya 16 anasema hivi, humility is truth. Unyenyekevu ni ukweli. Napokuwa na unyenyekevu, kujisikia kwamba mimi ni dhaifu, there is room for improvement. Utajisahihisha. Hautakuwa jogoo jogoo wakati wote. Wakati mwingine pia huwezi kuwatetea, maana yake unajishusha. Mimi sio mfalme, mimi nijishushe. Ukiwa na ukweli wa maisha utakuwa na unyenyekevu. Ukiwa na unyenyekevu wa maisha utakuwa na utii. Tunu nzuri, fadhila nzuri Daudi alikuwa nayo katika maisha yake. Sasa sikiliza. Sauli bado ni mfalme, Daudi amepakwa mafuta, amekaa kimya miaka 8. Amepakwa mafuta kuwa mfalme, akakaa kimya miaka 8. Kwa sababu ya fadhila gani? Unyenyekevu. Kila mmoja aseme unyenyekevu. Mungu sasa, Sauli alikuwa kwa chuki, alikuwa anamkimbiza Daudi. Kwa sababu Daudi alileta mafanikio. Wanawake waliimba, Daudi wewe umewashinda 10,000 na huyu Sauli ameshinda 1,000. Sauli akawachukia wanawake. Sasa ni wanawake ni mna matatizo. Yaani unaniambia mimi mfalme wa Israeli 1,000 tu, umemwambia sifa huyu mtoto 10,000. Mimi mna matatizo wanawake, sio ninyi. Wakati huo Sauli alisema, unamwambia, akajenga chuki Sauli. Akaanza kumkimbiza, sasa kumkamata ili sasa ameshajua hapa kuna kitu, fulani ataenda kuwa mfalme. Daudi akiwa katika umri wake mdogo anakimbia, anakimbia, Sauli anamkimbiza, akaingia katika Sauli akachoka, akaingia katika cave, pango ambapo Daudi alishaingia na kujificha kule. Mtumishi wa Daudi akasema, niamuru nishuke upanga nikate kichwa cha mfalme. Daudi akainua mkono wake juu ya mpako wa mafuta kwa sababu ya unyenyekevu. Yeye ni mpako wa mafuta, mpako wa mafuta wa Mungu. Siwezi kunyosha mkono wangu kwa sababu ya unyenyekevu. Daudi akamlilia mtoto wake Absalomu alipofariki, alipokufa. Absalomu alijitangaza kuwa mfalme ndani ya ufalme wa Daudi akiwa mfalme. Wanapokimbizana kimbizana, Absalomu alishuka kwenye mti kule akafa. Alining'inia kule. Daudi akiwa baba yake aliyekimbizwa kwenda porini kuishi porini na mtoto wake mwenyewe aliyejigeuza kuwa adui wake, akamsamehe, akamlilia, Absalomu mwanangu, Absalomu mwanangu, Absalomu mwanangu, kwa sababu ya unyenyekevu. Daudi alipotenda dhambi kulala na Bathsheba, Nathani alipokuja kumwambia kwamba umetenda dhambi, umechukua mke wa mtu, Daudi akakaa chini akasema, dhambi yangu mbele yangu daima, nimekutenda dhambi peke yako Mungu. Akashuka chini, kiti cha ufalme akaacha, akakaa chini. Ni unyenyekevu. Kila mmoja aseme unyenyekevu. Unyenyekevu ni ukweli. Tuwe na unyenyekevu. Usivimbe na utajiri wako, usivimbe na magari yako, usivimbe na cheo chako. Tulia, uwe na unyenyekevu. Wakati wa Kwaresma tumeletewa ujumbe mzito kwa njia ya Daudi aliyekuwa mnyenyekevu. Tunu ya pili ya maisha yake Daudi alikuwa mtu hodari wa vita. Kila mmoja aseme mtu hodari wa vita. Sasa alienda mbele ya Goliati akiwa mtoto mdogo, akiwa na rungu lile kama manati na mawe yawe. Yule Goliati, mtu mnene mrefu hivi wa Wafilisti, aliyekuja kwa niaba ya Filisti, alijisifia, nina upanga, nina nguo za vita nimevaa. Wewe sasa, alimfananisha Daudi kama umbwa kwa umbwa. Daudi alitulia, akasema, wewe unakuja na wanajeshi wako na upanga wako na ngao yako, mimi sina chochote, mimi nakuja kwa jina la Mungu wa Israeli. Daudi alikuwa mtu hodari wa vita. Na tumealikwa katika Kwaresma kufunga zaidi, kusali zaidi na kutoa zaidi, kufunga zaidi na kusali zaidi. Hivi ni vita. Unapofunga mwili unadhoofika, sauti ya Mungu inasikia katika roho. In your conscience you can hear the word of God only when you fast. When you fast you have control over your body. Unapofunga basi unakuwa na mamlaka juu ya mwili wako. Ndio unasikia katika Kwaresima, wakati wa Kwaresima watu wanafunga zaidi, wanasali zaidi, wanatoa zaidi, mapepo yanalipuka. Watu wanasali, mambo hayajakaa sawa yanaibuka. Unaona kusema watu wanafunga. Tumealikwa kwa njia tunu ya pili, mtu hodari wa vita. Basi mimi nami na wewe pia uweze kuwa mtu hodari wa vita, vita vya kiroho. Uja kusali zaidi, kufunga zaidi na kutoa zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Fadhila ya tatu ya Daudi ni mwanamuziki. Alipokuwa katika ufalme wa Sauli, huyu nani, Daudi alikuwa ana cheza kinubi kule. Na zaburi hizi zote ambazo kama dada alivyoimba hapa vizuri, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika majani malisho majani mabichi unilaza. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Fimbo yangu na gongo langu ni wewe Bwana, wanifariji. Angalia Zaburi, nini maana yake? Akatunga Zaburi kwa nyimbo. Sauli ambaye alikuwa adui wake, alipolala usingizi, alipokufa, Daudi akaimba wimbo kusimulia maisha ya Sauli, mfalme wa kwanza wa Israeli. Hakumchukia. Alipoanguka katika dhambi, Sauli akatunga wimbo, Zaburi ya 51, Zaburi ya toba. Kwa kuwa nimejua makosa yangu, nimekutenda dhambi peke yangu. Basi ndugu zangu, tumealikwa leo na maisha ya Daudi ili upofu wetu uondolewe kama Yesu alivyomgusa yule kipofu na akaondoa upofu wake. Tumealikwa kwa watu wanyenyekevu, tumealikwa kwa watu hodari wa vita, vita vya kiroho. Tumealikwa leo pia kuwa watu ili maisha yetu yaweze kuwa wimbo kwa Mungu. Kama una sauti, wote tumejaliwa sauti, jiunge kwaya. Kama una sauti, basi maisha yako pia yaweze kuwa wimbo, wimbo wa kumtukuza Mungu, wimbo wa kumsifu Mungu. Na unapoimba sifa za Mungu, shetani hawezi kukushambulia. Basi maisha yetu pia, kama Daudi alikuwa mwanamuziki akatunga kule zaburi, na sisi nasi maisha yetu yaweze kuwa zaburi, wimbo wa kumsifu Mungu. Funga macho yako.
Mungu aliona moyo wa Daudi, akakuta ndani ya moyo wake tunu hizi tatu: unyenyekevu, mpambanaji, mtu ni hodari vita na mwanamuziki. Maisha yake yakawa wimbo. Alitenda dhambi kubwa, lakini aliomba msamaha na Mungu akambariki akamsamehe. Baada akaendelea kuwa mfalme katika ukoo wake. Basi ukoo wa familia ya Jese, ukoo wake, Masia akazaliwa. Dhambi gani umetenda kubwa ukasema kwamba siwezi kwenda mbele za Bwana, siwezi kusimama? Mungu anakusamehe pindi unapoenda kuungama kama mwana mpotevu alivyoenda. Watu hawataweza kukuelewa kwamba umekuwa kiumbe kipya, umekuwa mtu hodari wa vita, umekuwa una unyenyekevu, umekuwa mwanamuziki, maisha yako yamekuwa wimbo. Watu watakuchukia kama wale Mafarisayo waliosema, waliomhoji yule kipofu, nani aliyekufumbua macho? Badala ya kumsifu Mungu wanahoji. Tusiwe watu walalamikaji, tuwe watu wawajibikaji kwa njia ya msamaha. Dhambi gani umetenda ukasema kwamba mimi siwezi kwenda kwa padre kuungama, mimi naogopa? Hapana, Mungu anakusamehe. Jiandae wakati wa Kwaresma kuungama dhambi zako. Rudi kule nyumbani mapema kutoka kazini, kukutana na mama, mke wako, mume wako, watoto wako, sali. Mageuzo ya maisha yatokee katika familia, ndipo unaweza kujenga familia imara katika unyenyekevu, katika upambanaji na katika kuziimba sifa za Mungu. Mungu atujalie Dominika njema ambapo tumepata ujumbe huu, Dominika ya furaha, ili mimi nami nifurahi katika msamaha, kuwasamehe watu, nikijua kwamba nitapokelewa na Mungu nikienda kwa nia njema mbele zake. Ulipo umefunga macho, basi tutaimba wimbo huu, nitaondoka nitakwenda, ili tujue kwamba utaondoka na maisha yako ya zamani, na umesikia ujumbe, utaenda kuwekwa huru kama Daudi aliyewekwa huru. Dhambi alitenda, lakini akakiri, akawa mtu huru. Nitaondoka nitakwenda kwa baba yangu, nitaondoka, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu.